Asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwepo katika ibada hii ya leo. Nasikia amani na furaha moyoni sana. Ninaitwa Ezra Mbenanga, mwinjilisti, afisa habari na mawasiliano wa KKKT Dayosisi ya Konde, lakini anapokuwepo katibu mkuu hayupo, basi nakaimu nafasi ya katibu mkuu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, hasa usharika huu wa Rwanda kwa ajili ya kusimama mpaka sasa. Mungu awabariki mno. Lakini pia nilete salamu kutoka Dayosisi ya Konde. Dayosisi ya Konde iko pamoja na ninyi, inawaombea na inawaunga mkono kwa kila jambo linaloendelea. Haya mengine yanayopita ni chafya. Unapokuwa na homa, kuna mambo mengi yanatokeza katika mwili, yatafika mahali yataisha tu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na yeye hakawii kutujibu maombi yetu, na kila wakati anapigana kwa ajili ya kanisa. Niwatie moyo na niwaombe muendelee kuliombea kanisa na kushikamana kuwaombea viongozi ambao Mungu ametupa wa kuliongoza dayosisi hii na kanisa letu, kwamba tusiache kuomba kila wakati. Bwana atatenda na Bwana atafanya kwa jinsi ambavyo amekusudia kufanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dayosisi ya Konde ipo salama na itaendelea kusimama salama kabisa. Wale wote wanaoendelea kupinga, wanaoendelea kuleta vikwazo katika dayosisi ya Konde, kwa kweli tuseme tu kwa wazi kwamba Mungu atashughulika nao. Na nichukue nafasi hii pia kuwaomba na kuwaasa wale wote wanaoendelea kuleta chokochoko kwa ajili ya kuchokonoa amani ambayo Bwana anaendelea kutengeneza katika kanisa, waache mara moja. Na wale ambao wanachukua vyombo vya kanisa kwa kuvitaifisha, kwa kuvificha, waache mara moja, waache mara moja, waache mara moja. Sisi hatutavumilia mtu yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine atabadilisha au atafanya chochote kubadilisha image ya kanisa, hasa Dayosisi ya Konde, kwa kubadilisha majengo, kwa kubadilisha vifaa vingine, kwa kuvichukua na kuvihamisha na kubadilisha vikawa taasisi nyingine. Hilo ni kosa la sheria, na Dayosisi ya Konde haitanyamaza kimya. Tupo imara, sio kwamba tumenyamaza, lakini kwa kuwa sisi ni watu wa rohoni, tunasema waache mara moja, vinginevyo mambo yatakuwa mabaya. Asanteni sana. Nichukue nafasi hii, nimekuwa nafasi ya kutambulisha wageni. Naomba niwatambulishe wale ambao hawana kola, wale wanaofanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sisi kama watu wa habari, habari zetu zitapitia kwenye channel yetu ya kanisa. Tuna yani zile njia proper channels. Habari nyingine ukiisikia huko ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ibada zetu hizi tunazirusha kupitia YouTube, ibada zetu zote. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa taarifa zetu kupitia idara ya habari na mawasiliano ya Dayosisi ya Konde peke yake. Sijui ya gazeti sijui la nani, gazeti la nani, tutatoa kwenye magazeti yetu ya Upendo, tutatoa kwenye televisheni yetu ya Upendo, na tutatoa kwenye channel zetu ambazo zimewekwa rasmi kwa ajili ya kutoa mawasiliano kwa ajili ya kazi ya Mungu, hasa katika Dayosisi ya Konde. Mungu awabariki sana. Karibu mkuu wa jimbo.